Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Yupo na alikuwa awe na sisi, lakini bahati mbaya alikuwa kidogo na matatizo ya afya kidogo, akaomba asitokee. Lakini mimi naomba kama ikiwezekana, kwa sababu bila wao labda leo tusingekuwepo, naomba tupige makofi matatu kwa sababu ya hao wazee. Thank you very much. Asante sana.
Itakuwa ni swali la mwisho au mawili ya mwisho. Taasisi kama taasisi, Clouds ni taasisi kwa misingi ambayo imewekwa kwamba hata usipokuwepo ukiwa umesafiri, kuna watu wanaendesha pale, na labda dada yangu Sheba yuko pale na viongozi wengine, lakini taasisi lazima ijivunie namna ambavyo jamii ina perceive station. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza namna ambavyo pengine Clouds inaweza kujiengage na public au tuseme mass kwa ujumla wake, ambapo tunazungumza mass ni kwamba tunaangalia katika serikali pia, lakini na private sector na watu kwa ujumla wake. Kipi ambacho unaweza kujivunia?
Na mimi kwanza naomba nimshukuru Mungu. Tanzania ina watu milioni 60, sio? Why me? Kwa nini mimi tu? Umeelewa? Kwa nini Mungu anipe nafasi ya kuweza kwa njia moja au nyingine? Mimi sio owners wa hizo radio nazosema, si Wasaa radio inaitwa Wasaa nini? Wasafi, sijui Wasafi. Mimi sio owner wake, lakini kwa sababu napenda maendeleo ya vijana na wasupport vijana wengi. Kwa hiyo ukikaa uangalie madhumuni makubwa kabisa ya Clouds miaka yote ni kurudisha sana kwa jamii. Na nafikiria mnaona Clouds imefanya mambo mengi sana yanayohusiana na jamii. Imeweza kutoa platform, imeweza kutoa airtime kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kuwanyanyua vijana wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, tumeweza kushiriki kwenye vitu vingi sana. Michango ya damu, watoto moyo, mambo ya mashule, vipepeo. Hayo yote yanayofanyika sio kwamba tunapata pesa kwenye hivi, hapana. Lakini tunaona wazi kabisa platform tunaweza kuwa nazo zinaweza vipi kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni azma yetu kwa muda mrefu sana kuona kwamba kila linalowezekana pale tunapoweza ku add value kwenye maisha ya mtu, whether ku add value kwenye maisha ya wafanyakazi wetu, whether ku add value kwa watoto, wakina mama, ni lazima tushiriki kwa kiasi kikubwa. Na ukikaa uangalie CMG kama CMG, labda niiweke wazi tu kwa sababu yoyote aliyekuwemo humu ndani ana mchango mkubwa sana, ndio maana leo umealikwa. Aidha ni fan wetu au ni mtu ambaye tumefanya biashara pamoja, ndugu zetu, wake zetu, dada zetu, kaka zetu. Kwa hiyo mimi naamini wazi kabisa hii ni familia moja. Kwa hiyo sisi tumeamua kujaribu kwa kiasi kikubwa sana kuhit sehemu nyingi ambazo zitaweza kuwa za manufaa kwa Watanzania. Sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, nafikiria kuna Baby Kabaya yupo ndani na wengine. Radio ya kwanza ya wanawake ambayo itaongozwa na wanawake, nafikiria Mama Joanna Ajmi yupo, wao ndio watakaokuwa wanaongoza hiyo radio, lakini itaundwa na wanawake watupu, board wanawake, CEO mwanamke, watangazaji wanawake, dereva mwanamke, mfagiaji mwanamke, wote. Hii yote tumeona wazi kabisa kwamba role ya kina mama ni role kubwa ambayo sisi ni lazima wapewe nafasi ya kutosha kabisa ili kuweza kutusaidia malezi bora ya watoto wetu wa kike na kujaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wanawake. Haimaanishi kwamba wanaume hawataitwa kwenye hiyo redio. Tena wataitwa vizuri tu. Kwa nini umeoa wanawake wanne? Hebu tueleze, tubishane. Unaona? Kwa hiyo watakuwa na nafasi hata wanaume kuingia kwenye hiyo redio. Hilo ni la kwanza. Lakini tuliona wazi kabisa kwamba mimi nimesafiri kwa muda mrefu sana na nimekwenda sehemu nyingi sana duniani. Hakuna watu waliokuwa matajiri kama wakulima. Lakini sisi kwetu, mentality ya sisi kwetu bado tunaona mtu ukiitwa mkulima upigane, kwa sababu sio kitu ambacho kinatija. Lakini tukaona hapana, ni lazima tuwe na TV. Kwa hiyo tuna launch TV. Musa yuko wapi? Musa uko ndani? Tuna launch TV ya kwanza kabisa ya kilimo.
Lakini nia ni kubadilisha mindset ya Watanzania na kutoa nafasi ya Watanzania ili kuweza kubenefit na ardhi ambayo tunayo. Lakini apart from that, tuna gospel, a new station ambayo inaanza nafikiria mwezi wa kwanza, completely a brand new station ambayo itakuwa ina gospel peke yake, na bado kuna vitu vingine vingi vinavyokuja kwa sababu ya maendeleo ya Tanzania.
Tunashukuru sana.
Tusikuchoshe sana. Una lolote kwa sekunde 15 tu kwa Tanzania au sekunde 30?
PJ.
Ya labda
Ngoja amalize, nimempa sekunde 30.
mimi najua nimeiba muda wenu, lakini mimi naomba niwashukuru wote, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru mtu yoyote aliyekuwa humu ndani kwa njia moja au nyingine ametuchangia sisi kufika tulipokuwa. Tumekuwa namba moja na sasa tunatoa tena nafasi za vijana wengine 10 kwa sababu ya kuja tena kufreshen up Clouds iwe more productive na mambo mengine mengi. Nafikiria utaratibu huo mtaendelea nao nyinyi wenyewe. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Clouds, Mungu mbariki rais wetu aweze kutuongoza vizuri, na Watanzania tubadilishe mindset ili tuweze kwenda mbele. Asanteni.
Kwako Feti na Millard, jamani, makofi kwa Big Joe.
Asante sana Big Joe.
Kwa hiyo watakuwa na nafasi hata wanaume kuingia kwenye hiyo radio. Hilo ni la kwanza, lakini tuliona wazi kabisa kwamba mimi nimesafiri kwa muda mrefu sana na nimekwenda sehemu nyingi sana duniani, hakuna watu waliokuwa matajiri kama wakulima. Lakini sisi kwetu mentality ya sisi kwetu bado tunaona mtu ukiitwa mkulima upigane, kwa sababu sio kitu ambacho kinatija. Lakini tukaona hapana, ni lazima tuwe na TV. Kwa hiyo tuna launch TV. Musa yuko wapi? Musa uko ndani? Tuna launch TV ya kwanza kabisa ya kilimo, lakini nia ni kubadilisha mindset ya Watanzania na kutoa nafasi ya Watanzania ili kuweza kubenefit na ardhi ambayo tunayo. Lakini apart from that, tuna gospel, a new station ambayo inaanza nafikiria mwezi wa kwanza, completely a brand new station ambayo itakuwa ina gospel peke yake, na bado kuna vitu vingine vingi vinavyokuja kwa sababu ya maendeleo ya Tanzania.
Tunashukuru sana.
Tusikuchoshe sana. Una lolote kwa sekunde 15 tu kwa Tanzania au sekunde 30?
PJ.
Ya labda
Ngoja amalize, nimempa sekunde 30.
mimi najua nimeiba muda wenu, lakini mimi naomba niwashukuru wote, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru mtu yoyote aliyekuwa humu ndani kwa njia moja au nyingine ametuchangia sisi kufika tulipokuwa. Tumekuwa namba moja na sasa tunatoa tena nafasi za vijana wengine 10 kwa sababu ya kuja tena kufreshen up Clouds iwe more productive na mambo mengine mengi. Nafikiria utaratibu huo mtaendelea nao nyinyi wenyewe. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Clouds, Mungu mbariki rais wetu aweze kutuongoza vizuri, na Watanzania tubadilishe mindset ili tuweze kwenda mbele. Asanteni.
Kwako Feti na Millard, jamani, makofi kwa Big Joe.